Wewe ambaye ni kijana, kuna vitu unavifanya sasa hivi. Kijana wa kiume, unatembea leo na msichana huyu, kesho unatembea na msichana huyu, kesho kutwa unatembea na msichana huyo. Unaharibu kizazi chako, unaharibu nguvu zako. Unahangaika na wanawake, mabinti wengi. Kesho unataka Mungu akupe mke aliye bora, hata kupa aliye bora. Umeharibu wa wengine, jiandae na wakwako kuharibiwa. Chochote tunachokifanya sasa hivi ni mbegu kwa ajili ya kizazi chetu. Mwanaume umeoa, una watoto, lakini unaharibu watoto wa wenzako, unaharibu, unachukua. Jiandae watoto wako kuharibiwa. Haleluya. Tutaenda kuomba rehema na toba kwa ajili yetu wenyewe, lakini tutaenda kumsihi Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 15, anasema mtu yoyote ajihadhari asimfanye mambo ya hiana mke wa ujana wake. Wanaume, Mungu amekuamini, amekupa kuwa na